Kitu kingine niseme tu, nimeona wasanii wanahangaika, maskini ya Mungu, wanafanya uzinduzi wa albamu zao, EP zao maeneo ambayo hayavutii. Wasanii acheni ubaili. Sasa mmepata eneo ambalo litakuwa lina deserve kulingana na status zenu. Kumbe zingine mtu anaenda, msanii anaenda kwenye kabaa, anaenda kuzindua, aleta anazindua EP. Unazindua EP kwenye baa? Nimeona wasanii kibao wamezindua EP zao hapa juzi juzi. Hakuna msanii aliyezindua ukumbi wa kuridhisha. Ibla, huyu nani, huyu nani? Mwingine amezindua EP. Zuchu. Mnazindua maeneo ambayo hayaendi kulingana na status zenu. Acheni ubaili. Na sio swala la ubaili. Hapa Our Miracle Garden bei zetu ni nafuu. Acheni kwenda huko uchochoroni, sehemu ambayo kidogo ukipita hivi unakutana na choo, ukipinda hivi unakutana na choo. Hali ya hewa yenyewe hata haivutii. Kwa hiyo karibuni sana wasanii, mpate huduma iliyokuwa bora. Nimefurahi, naona sasa Diamond saizi anawatoa pumzi kweli kweli wasanii wa Tanzania, ili mimi siwezi kulifumbia macho. Komasava imekuwa inaenda viral kweli kweli, na tumeona Diamond yuko Cote d'Ivoire huko, anapiga show. Sasa ni rasmi Diamond hana mpinzani. Mimi lazima tunaongea ubalozi, lakini tunapokuja kwenye fact lazima tuzungumze tuwe wazi. Harmonize, Rayvanny, Alikiba. Diamond ameseti standard, amewawekea mlima mkubwa kuupanda. Wallahi msipokaa vizuri itawachukua miaka 100 huo mlima ambao Diamond ameutengeneza hamtaupanda. Kwa sababu nimeona tu hizi sikukuu, wewe unajiita msanii mkubwa, unaenda kuperform mkoani. Mwenzio msanii mkubwa yuko Cote d'Ivoire huko anapiga show kubwa. Anapiga show sehemu ambapo watu wanaongea Kifaransa. Wewe upo mkoani unakimbizana na vumbi kwenye PA. Ukishaona msanii anategemea PA, anaenda kupiga show za PA, ujue huyo msanii kuishi na habari. Kwamba mpaka ukae kwenye gari hivi watu wakuone, fulani yule umeisha.
Harmonize lakini Mr.
Sasa wewe una tofauti gani na Mr. Pimbi? Mwenyewe napiga zangu show za PA huko.
Huo ujumbe wa Harmonize. Alikuwa Harmonize ndo alikuwa kwenye PA chuo.
Wasanii wote. Mimi nasemea wasanii wote, ukishajiona kama Harmonize yumo na basi na yeye atakuwemo. Ukishajiona unapiga show ya PA, ujue wewe bado ni local artist. Sababu international artist wote mleta nani Rick Ross hapa umpigishe nani show za PA. Rick Ross au umemleta nani Burna Boy utampigisha PA hapa Dar es Salaam. Ukishaona wewe msanii unapiga PA umeisha. Diamond kaita Cote d'Ivoire, kapiga PA, mmeona kuna PA kule? Msanii mkubwa huhitaji PA. Badilikeni wasanii. Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Marioo, wekeni fedha katika nyimbo zenu. Wasanii wengi mnafeli kwa sababu hamweki pesa katika shughuli, katika muziki wenu. Angalia, mlikuwa mnamcheka Diamond wakati anaenda anamchukua Pogba, anamchukua sui fulani, anamchukua fulani, anamfanyia challenge, hao wakina Eto'o, wakina Emmanuel Adebayo, wakina Chris Brown, mnamcheka kwenye Komasava.
Sio wanamcheka Mr. Pimbi, ulikuwa unamcheka pia.
Mimi siwezi cheka maendeleo bana. Kama nicheka labda nilikuwa nimelewa.
Ulimcheka.
Sio mtu mzima mimi nicheke maendeleo.
Kwenye interview zako ulikuwa unakataa kuhusu Pogba kufanya challenge na nini.
Nitakuwa sio mzima, nilikuwa sio mzima.
Ulikuwa sio mzima kubali.
Kuna wakati unashikwa na mhemko tu.
Kwa unakubali kama ulikuwa unamkataa Diamond, ulikuwa unamkosea.
Siwezi kumkataa Diamond. Siwezi kumkataa Diamond, na kama nilikuwa namkataa nitakuwa nililishwa kitu, sio bure. Wewe una akili zako timamu unaweza ukamkataa Diamond? Mtu anaenda anapeperusha bendera ya nchi huko Cote d'Ivoire, watu wanaozungumza Kifaransa. Alafu kuna mtu yuko nani mabonde kuinama yuko na PA, alafu umfanisha na Diamond. Diamond ni next level. Ameweka standard ambayo wasanii wengine hamwezi kuifikia. Na ili muifikie mnahitaji miaka 100. Mnisikie, mnahitaji miaka 100. Kwa hivyo nimalize tu kusema kwamba wasanii karibuni sana Our Miracle Garden. Hata mnapozindua hizo EP zenu na album zenu, unaenda unazindua EP ama album, unaenda kwenye ukumbi wa kawaida wakati kuna Miracle Garden na Mr. Pimbi ni balozi. Harmonize wewe ni bosi wangu, lazima nikwambie ukweli. Rayvanny wewe ni bosi wangu, lazima nikwambie ukweli.
Okay, lakini pia Mr. Pimbi tumeona Harmonize ameonyesha misiba, lakini before
Na ni safari ya magorofa matano kama anavyosema kwamba ile la kwanza.
Mimi kiukweli, to be honest, nyumba ya Harmonize niliyoiona kama ni ile niliyoiona mimi, bado kulingana na level ya Harmonize bado haijanishawishi wala haijanishtua.
Ni mjengo wa maana sana ule.
Hapana, ni nyumba nzuri of course, huwezi kuidharau. Lazima umheshimu mtu ambaye alithubutu kujenga, no matter amejenga kibanda au hajajenga kibanda, lakini lazima umrespect mtu ambaye aliweza kununua kiwanja na akaweza kuthubutu kujenga. Nyumba ya Harmonize ni nzuri, lakini haiendani na status yake. Yes,
Lakini bado inaendelea kujenga.
muonekano tu unatosha, ule muonekano tu wa mjengo unatosha. Kama kweli anaenda kukaa yeye, bado sio status yake. Kama anajenga tu, labda aende akakae mama, akakae mdogo wake au akakae Ibra, ni sawa, nyumba ni nzuri, lakini kwa level ama status ya Harmonize bado, kwa sababu hata ukiangalia ile pale anapokaa headquarter bado hapaendi na level ya Harmonize. Anastahili kukaa zaidi ya pale. Harmonize ni mtu mkubwa jamani. Ukizungumza wasanii wakubwa Afrika lazima umzungumze na Harmonize. Pale bado Harmonize anahitaji kutoka akakae zaidi ya pale.
Lakini ule mjengo una space kubwa sana, na niliona pia Aristotle alimpongeza Harmonize kwamba jumba kali, pia space ya kutosha kabisa.
Unajua nyumba sio space tu. Nyumba ni pamoja na thamani ya nyumba na namna ambavyo umejenga. Umejenga kisasa, umejenga nyumba ambayo inaendana na status yako.
Kwa hiyo sio kujenga.
Sio kujenga tu. Kwanza lazima umpongeze kwa kujenga.
Mama, namba imekuja tayari.
Hapa unaweza ukaja ukafanya shughuli mbalimbali. Maana kuna mtu akipaona namna palivyo anaanza kujiuliza maswali, sasa pale nikifika nafanya shughuli gani? Shughuli yoyote unaijua wewe, shughuli yoyote unaijua wewe ni shughuli. Hapa wanakupokea. Na moja ya vitu ambavyo nimependa, wana uwezo wa kufanya setup kulingana na shughuli yako wewe. Yaani hivi ulivyoona hii setup namna ilivyo, ukija ukiwa na shughuli yako wanafanya setup kulingana pia na shughuli yako wewe ikoje. Hapa ukiwa na harusi wanakupokea, kitchen party wanakupokea, send off wanakupokea, kipa imara wanakupokea, mikutano wanakupokea, na wanafanya setup kulingana na huduma ambayo wewe unakwenda kuihitaji. Lakini pia kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi, wasanii Bongo Movie, wasanii wa filamu ambao ndio Bongo Movie yenyewe, lakini wasanii wa Bongo Flava, hata wacheza mpira. Nimeona watu kuna utoaji wa tuzo aina tofauti tofauti. Haya ni maeneo ambayo unaweza ukaja ukafanya events yako ya ugawaji wa tuzo ikawa tofauti kabisa na muonekano wa kipekee. Moja ya vitu ambavyo vimenivutia ni hewa. Hapo huwezi kusikia natoka jasho wala ukakamata leso ukaitafuta iko wapi nifute jasho. Hapa ni sehemu ambayo unapata hewa nzuri kabisa na unaweza ukafanya shughuli yako ukamaliza. Na kitu kilichonivutia kingine hapa na kituo cha polisi ni pua na mdomo. Yaani hapa tulipo na kituo cha polisi ni pua na mdomo. Shule hii hapa nyuma yetu, hapa mbele kidogo kuna kituo cha polisi. Kwa hiyo security ni ya hali ya juu. Kwa ukija kwenye shughuli yako, wala watu hatuhangaiki. Kituo kiko hapo hapo. Wewe leta vurugu afu utaona shughuli itakavyobadilika kwako. Kwa hiyo nimependa pia security iko vizuri, lakini pia ni eneo ambalo linafikika, liko barabarani. Watu wengi wanakosea kuweka maeneo ya kufanyia shughuli yanakuwa mbali na barabara, inakuwa ni ngumu kufikika. Lakini hapa Our Miracle Garden eneo letu lipo jirani, yani ni pua na mdomo na barabara ya lami.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.